Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 12, 2019. Natumai hujambo mtazamaji, na nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezindua safari za ndege katika mkoa wa Katavi kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa mkoa huo, ikiwa ni siku moja tu tangu Rais Magufuli atoe agizo la kuanza kwa safari za ndege mkoani humo. Taarifa kutoka Katavi, taarifa yake Ezron Mahanga, hapa inasomwa na Nurdin Kabwanga.
Akizindua safari za anga katika uwanja wa ndege wa Mpanda, Rais Magufuli amesema ndege zipatazo 4 zinatarajiwa kuingia nchini Tanzania mwishoni mwa mwaka huu baada ya kumalizika kutengenezwa.
Nataka hii ndege sasa iwe inakuja huku ili wananchi wanaotaka kufanya biashara wafanye biashara, watu wa Mpanda watasafiri, wanaokuja kwenye utalii mbuga ya Katavi watakuja, wanaokwenda DRC watateremkia hapa.
Akitoa taarifa za kuanza kwa safari ya ndege, mtendaji mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL Ladislaus Matindi amebainisha kuwa hatua hiyo itafungua fursa nyingi za kiuchumi kufuatia mkoa wa Katavi kupakana na nchi jirani ya DRC Congo.
Tuhamasishe sio tu watu wa Mpanda na Sumbawanga au Rukwa, lakini tuna majirani zetu Zambia, DRC na hata Burundi. Kwa hiyo tufanye kazi pamoja kwa kujua kabisa huu ni uwekezaji wetu.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera naye akawa na neno la kusema, huku nao baadhi ya wananchi wakieleza namna watakavyonufaika kwa kuanza kwa safari hizo.
Wananchi wa Katavi watakuwa wamefurahia serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Hizi ndoto ambazo zilizokuwa zinaotwa kila siku, maanake leo ndio zinatimia.
Tunayo furaha kubwa kwa siku ya leo, maana ni historia mpya ya mkoa wa Katavi kwa uzinduzi wa ndege hii. Maana sasa mkoa wa Katavi umefunguka na kwa kweli tumepata furaha kubwa mpaka tunakosa maneno ya kuzungumza.
Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tulikuwa tunawakabili wananchi pale ambapo walikuwa wakitaka kusafirisha wananchi ambao wana magonjwa ambao wana uhitaji wa huduma za haraka kutoka ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwenda kwenye hospitali kubwa, ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Na katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Mama Janeth Magufuli wamejiandikisha katika orodha ya wapiga kura ya serikali za mitaa katika kituo cha Sokoine kilichopo katika wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Baada ya kujiandikisha, Mheshimiwa Rais Magufuli amesalimiana na wananchi wa Chamwino waliokuwa wamejitokeza kujiandikisha katika kituo hicho na kuwaeleza kuwa pamoja na kwamba miundombinu ya Ikulu ya Chamwino bado haijakamilika, yeye ameshahamia Dodoma.
Nimeshakuja rasmi hapa, kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na ndio maana nimeona nije ni saini nijiandikishe mimi pamoja na mke wangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi ni ndugu yenu, mtani wenu, tutaishi wote mpaka kadri Mungu atakavyotujalia. Asanteni sana. Wote ninyi mmeshajiandikisha, mmekuja kujiandikisha, wengine mmekuja kujiandikisha. Basi hakikisheni mnajiandikisha siku ya tarehe 24 mkapige kura kuchagua viongozi mnaowataka wa serikali za mitaa.
Baada ya taarifa hiyo kutoka Katavi pamoja na Dodoma, sasa tuelekee mkoani Mara. Watanzania wametakiwa kudumisha amani yenye msingi wa umoja na mshikamano, ukiachilia mbali tofauti zilizopo zikiwemo za kidini pamoja na kisiasa ambazo zinataka kuwagawa watu kwa njia tofauti, ikiwa ni njia mojawapo ya kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye kwa sasa anatimiza miaka 20 tangu kifo chake. Taarifa ya Karoli Jacob kutoka Butiama hapa inasomwa na Haris Kapiga.
Ikiwa ni kumbukizi ya miaka 20 ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo wageni mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali wameendelea kuwasili katika kijiji cha Mwitongo alikozaliwa Mwalimu. Akitoa wito huo, mtoto wa baba wa taifa Madaraka Nyerere amehimiza suala la amani kwa Watanzania ikiwa ni njia moja wapo ya kumwenzi baba wa taifa.
Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu ambaye amejenga misingi ya umoja, misingi ya mshikamano, ametuachia nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo tujaribu kila mmoja wetu, pamoja na tofauti zetu ambazo tunazo siku hizi na zinazidi kuongezeka kwa sababu ya mambo ya siasa tu, zisitufanye tubomoe ile misingi.
Na hii ni kauli ya wananchi wakazi wa kijiji cha Mwitongo alikozaliwa Mwalimu Nyerere katika kumbukizi ya miaka 20 ya kifo chake.
Ninaomba jamii tushirikiane, tuwe pamoja ili tuweze kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo.
Swala la amani ambayo ndiyo ilifanya baada ya kupata uhuru Tanzania sasa hivi mpaka sasa hivi tunatembea kifua mbele kwa ajili ya Mwalimu.
Awali akifungua hafla ya kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa, Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ameitaka jamii kuiga mienendo ya baba wa taifa, huku mkurugenzi mkuu wa bodi ya wakurugenzi kutoka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro Dr. Manongi akieleza umuhimu wa baba wa taifa katika uhifadhi hapa nchini.
Yote mtakayosikia, yote ambayo mmejifunza yalitokana na mtu huyu ambaye alikuwa mcha Mungu, alikuwa mzalendo, alikuwa mwadilifu, mchapakazi, mwenye nidhamu, mwajibikaji, pia alikuwa mwalimu.
Wahifadhi hatujawahi kumwenzi Mwalimu ipasavyo. Kwa mwaka huu tukadhani kwanza tuchukue lile tamko alilolitoa mwaka 61 na tuliwasilishe kwa familia ya Mwalimu Nyerere.
Maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 20 ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanatarajiwa kufanyika Oktoba 14 mwaka 2019.
Mwenyezi Mungu amlaze pema hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tuendelee kuyaishi yale mema yote ambayo ametuachia. Serikali imeagiza kukamatwa kwa wafanyabiashara wa mifugo pamoja na wafugaji wanaofanya biashara zao kwa njia za panya kufuatia ongezeko la wachuuzi wengi na wafugaji kufanya biashara hiyo kinyume na sheria, suala ambalo linaikosesha mapato serikali. Taarifa yake Hababi Mohamed hapa inasomwa na Mtibashima Edward.
Akitoa agizo hilo wilayani Longido mkoani Arusha katika eneo la mpakani ya Namanga wakati wa kufunga mafunzo maalum kwa wafanyabiashara na wafugaji, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema serikali haitomvumilia mtu, kwani ujenzi wa soko la kimataifa ni fursa kwa wafanyabiashara wa ukanda wa Afrika Mashariki.
Wale mabwana wanakuja sasa, wanakuja katika vichaka huko maporini, wanakuja kufanyia biashara huko maporini. Wao tukiwakamata na Mtanzania anayeshirikiana nao, hao wote ni wahujumu wa uchumi wa taifa letu.
Juma Mhina ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Longido, anasema katika kunusuru soko la mifugo eneo la mpakani mwa Kenya na Tanzania, yani Namanga, wataalamu wa mifugo tayari wameshakamilisha zoezi la utoaji chanjo kwa mifugo yote eneo hilo ili kuondokana na maambukizi ya magonjwa ya mifugo kwenda nchi jirani.
Tayari tumefanya chanjo asilimia 116 kama wizara yako ilivyoagiza. Kwa hiyo sisi tulivunja rekodi ya mkoa wa Arusha.
Clouds TV imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa mifugo akiwemo Saruni Ndaika na Peter Ndoipo. Hapa wanaeleza mitazamo yao.
Sisi tunauza mifugo kwa kukadiriwa tu kwa macho, lakini kwa swala hili ambaye naibu waziri alikuja Fundisha katika semina hii, niliona kwamba ni neema kwa wafanyabiashara wa mifugo kuuza mifugo kwa mezani badala ya kuuza mifugo kwa macho kwa kukadiria.
Iboreshe viwanda hivi vya kusakata nyama na kuweka bei ya juu kidogo, ili tusivuke tena kwenda Kenya. Hii gharama tunaililia kwamba ni kubwa, isiwe tena tukipata wenzetu nao wavuke waje kununua kwetu wapeleke kama wana sehemu ya kupeleka.
Katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Septemba, wilaya ya Longido imekusanya zaidi ya milioni 700 zilizotokana na makusanyo ya tozo mbalimbali katika soko la kimataifa la mifugo lililopo katika eneo la mpakani mwa Kenya na Tanzania, yani Namanga.
Chama cha United Democratic Party UDP kimewataka wanachama wake pamoja na wananchi kwa ujumla kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi nyingine zitakazofuata. Austin Beadi ametuandalia taarifa hii inayosomwa hapa na Yahaya Njenge.
Uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara katika ngazi ya mtaa, kijiji na kitongoji umepangwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu, na kwa sasa taratibu mbalimbali zinaendelea ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika bila ya kuwa na changamoto. Mwenyekiti wa UDP John Cheyo amewataka wafuasi wa chama hicho kujitokeza na kujiandikisha ili waweze kuchagua viongozi wa kuwatumikia, huku akibainisha kwamba chama chake kitashiriki kikamilifu katika uchaguzi huo.
Kamati hii inawaeleza wananchi nchi nzima kwamba tushiriki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na UDP itashiriki kwa nguvu zote, na wananchi wajiandikishe kwa wingi ili watumie haki yao ya kidemokrasia.
Cheyo amesema mbali na suala la uchaguzi, chama chake kina sera zinazowagusa wananchi wa chini, hasa wakulima. Hivyo chama hicho kinaunga mkono kauli ya Rais Magufuli ya kuwataka wanunuzi wa pamba kuwalipa wakulima ndani ya siku 14.
Tumefurahishwa sana na hatua rais anazochukua alipokuwa Mpanda kuhakikisha kwamba kama kuna mapoli yanayolegalega wananchi wapewe ardhi. Na waziri wa ardhi amesema atatoa hati miliki haraka iwezekanavyo. Jambo hili ni jema.
Naye katibu mkuu wa UDP Swaumu Rashid amewataka Watanzania kufuata masharti yatakayotolewa na wasimamizi wa uchaguzi pamoja na kuitunza amani iliyopo nchini.
Tunawataka Watanzania wote waenzi tunu yetu ya amani katika wakati huu ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu panapotokea machafuko yoyote, mwathirika mkubwa ni mwanamke na mtoto.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeunga mkono kampeni ya Shule ni Choo iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa kwa kuchangia shilingi milioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu. Juma Mohamed kutoka Mtwara anakuja na taarifa zaidi.
Mtazamaji, hiki ni choo cha walimu katika shule hii ya msingi Kambarage hapa manispaa Mtwara Mikindani, ambacho choo hiki leo kimezinduliwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, ambapo pamoja na choo hiki pia amezindua vyoo vya wanafunzi, ikiwa ni katika mwanzo ule wa kampeni ya kuchangia ujenzi wa vyoo bora katika mkoa huu wa Mtwara iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa.
Wizara ya Elimu tunaunga mkono kampeni hii kwa kuchangia shilingi milioni 110 au sawa na matundu 100 ya choo. Kwa hiyo wizara itajenga matundu 100 ya vyoo katika mkoa wa Mtwara.
Kama tusipochukua hatua sasa hivi, tutazalisha viongozi ambao waliosomea kwenye maeneo ambayo hayana vyoo na watakuwa viongozi wakubwa, pengine waziri wa elimu na katibu mkuu wa elimu, ambao wamekulia kwenye mazingira yasiyokuwa na vyoo, lakini hawataona kama kutokuwa na vyoo ni tatizo.
Lakini wadau mbalimbali wameweza kuunga mkono kampeni hii kwa siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na wale ambao wameweza kusoma shule mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa wa Mtwara.
Twakabidhi leo shilingi milioni 1 taslim, lakini pia bado tunaendelea. Wakati wowote karibu, tuko tayari kukusapoti katika kampeni yako hii kubwa.
Tumeweza kuungana kwa pamoja na Kuchangia matofali 5350.
Walengwa wa kampeni hii ni walimu pamoja na wanafunzi. Lakini je, kwa upande wa wanafunzi wao wana lipi la kuzungumza juu ya kuanzishwa kwa kampeni hii na mkuu wa mkoa wa Mtwara?
Tumeona kwamba tumeheshimiwa kiasi gani mpaka tumepata nafasi ya kuwa na vyoo vizuri, tumependa.
Kutokea hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Kambarage ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo leo hii uzinduzi wa kampeni ya shule ni choo iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa kwa ajili ya kumstiri mwanafunzi pamoja na mwalimu imezinduliwa na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV.
Na kampuni ya Mass Communication kupitia bidhaa zao za Hisense imesherehekea miaka 50 tangu ianzishwe kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto yatima wa kituo cha Mbagala kilichopo hapa jijini Dar es Salaam ili kuweza kuwapunguzia gharama za uendeshaji. Jerome Risasi yameshuhudia wakati msaada huo ukitolewa na taarifa yake hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Watoto yatima wamenililia jana, wanaomba upendo, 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 upendo ni kitu bora.
Maisha ni safari, lakini dunia ni mti mkavu na makali ya dunia kila mja anayafahamu, kwani si siri. Na hivyo ukipata shukuru na unapokosa usikufuru. Kutokana na haya ndiyo maana baadhi ya watu hujitokeza kuwakusanya watoto wanaojikuta yatima ama kuishi katika mazingira magumu ili kuwalea. Hata hivyo, huko nako kuna changamoto nyingi. Bila wadau mbalimbali kuwasaidia watoto hawa, walezi pekee hawawezi kutimiza mahitaji yao. Na ndiyo maana katika kuadhimisha miaka 50 ya bidhaa za Hisense, kampuni ya Mars Communication imetoa msaada kwa kituo cha watoto yatima Mbagala Maji Matitu.
Tumeamua kujumuika pamoja na watoto yatima, kufurahi nao, kushirikiana nao pamoja, na pia leo tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Hisense imeamua kutoa punguzo kwa asilimia 15 kwa bidhaa zake zote. Pia imeamua kutoa mikopo kwa kampuni na taasisi mbalimbali.
Akipokea msaada huo, mkurugenzi na mlezi wa kituo hicho Hidaya Mtalemo amesema licha ya msaada huo, changamoto kubwa ni huduma za afya.
Inatusaidia ikiwepo matumizi ya chakula, lakini mahitaji ya shule, lakini mahitaji ya kodi, wanatusaidia mambo mengi sana. Mimi nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana hii kampuni, Mwenyezi Mungu aibariki, izidi kuendelea, aisirudi nyuma.
Watoto wanaoishi kituoni hapo ni wale ambao baadhi yao wametelekezwa na wazazi wao kutokana na migogoro ya ndoa, hali ngumu ya maisha na sababu nyingine ikiwemo mazingira magumu.
Wakati mwingine Mungu anapokubariki kile cha ziada, basi ni vizuri ukawakumbuka watoto yatima. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania. Tuangalie jicho lake Mwewe limeona kitu gani.
Wahusika mnaosimamia vituo vya daladala wilayani Temeke, nini kinafukuta ndani ya ofisi zenu hadi mshindwe kulipatia tatizo hili ufumbuzi? Maana stendi hii iliyofunguliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mahususi kabisa kwa ajili ya mabasi yaendayo Kilwa na Shamba imebaki yatima baada ya wahusika kuamua kuihamisha na kuipeleka eneo jingine. Kwa anavyojua Mwewe, mchango mkubwa ikiwemo kupunguza msongamano wa magari eneo la Mbagala rangi tatu uliotolewa na kituo hiki tangu kifunguliwa mwaka 2016 haikustahili kuhamishwa kiolela. Ndiyo maana Mwewe amewauliza wahusika nini kimewasukuma kufikiria kuihamisha stendi hii kutoka hapa hadi pale ambapo ni finyu kutokana na fremu za maduka na msongamano wa watu. Kwa sasa uwekezaji huu ni kama unapotea bure, yaani kituo kidogo cha polisi hakina kazi tena. Ofisi ya kukusanyia mapato ipo chakali. Eneo bora la kupumzikia abiria limekuwa maegesho ya magari. Wahusika, hii siyo sawa. Hebu oneni vilivyokuwa vizimba kwa ajili ya mamalishe vilivyo, sio namba 1, 2 au 7 vyenye mtu. Wote wameacha biashara baada ya kukosa wateja. Kilichobaki hapa, watu wanatamani kupigana kwa hasira. Mwewe anawauliza wahusika hivi, Mmemwambia Makonda kama mmeamua kuurudisha msongamano wa mabasi barabarani huku kukiwa na eneo lenye nafasi? Kutoka kituo hiki cha mabasi yaendayo Kilwa na Shamba Mbagala jijini Dar es Salaam, kinachoonekana kama uwanja wa mpira, mwewe amewaonesha. Halafu huyo anaruka zake.
Haya, baada ya jicho hilo la mwewe, tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.